TV Online.
Karibu mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida yetu, lazima tukumbushane, na dhamira kubwa kukumbushana kwa ajili ya kuweza kuboresha afya kila siku, kwa sababu kila siku tunavyozidi kupeana elimu, tunavyofundishana ama tunapokumbushana, dhamira kubwa uwe na afya njema. Na kwa kuwa sasa hivi tumekuwa na magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya stroke, magonjwa mengi tu yanasumbua, na sasa hivi imekuja magonjwa mengine mengi tu hasa mapya mapya, tuseme sio mapya, lakini sasa hivi tunaweza kusema ni mapya, kwa sababu tukizungumzia ugonjwa wa kisasa ushakuwa na umri mrefu kuanzia miaka 79 mpaka sasa hivi huwezi kuita tena ugonjwa wa kisasa, kwa sababu wale vijana ambao wenye miaka 40 maana yake huwezi kumuita kijana sasa, miaka 40 kishaingia kwenye utu uzima. Sasa kama ugonjwa unafika miaka 41, 42, huu sio ugonjwa wa kisasa. Ugonjwa wa kisasa ni huu sasa hivi ambao unachukua siku 5 6 unaondoka zako, ndio ugonjwa wa kisasa. Sasa kwa nini tunaingia kwenye haya magonjwa, tunashindwa kupambana na haya magonjwa? Kwa sababu mwili unaingia kwenye changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambazo zinazosumbua kwenye miili yetu ni matumizi ya madawa tofauti tofauti, na watu wengi ambao wamechukua madawa, tunatumia madawa bila kupata ushauri kutoka kwa madaktari. Na tunasema kwamba wagonjwa nao siku wamegeuka kwa madaktari. Yaani akijisikia kichwa kinamuuma, akisikia mwili unamuuma, akimbilia pharmacy kuna kuchukua dawa anakunywa. Imefika kipindi mpaka anapofika duka la madawa yeye ndio anaelekeza nipe dawa fulani. Na tumekuwa na kukariri sana kwamba ukiona kwamba mwenzako imemponyesha dawa hii na wewe unaitaka dawa hiyo eti kwa sababu mwenzio imemponyesha. Lakini kumbe hii si sawa, na hii inaweza ikachangia kuingia kwa magonjwa mbalimbali kwenye miili yetu, kwa sababu mwili unaudhoofisha kutokana na haya madawa ambayo tunazungumza makemikali. Kwa hiyo makemikali unaweza ukaleta dhoofu kwenye mwili vitu vingi, aidha ukadhoofisha figo, lakini pia unaweza ukadhoofisha ini, unaweza ukadhoofisha kinga zako za mwili kwa ujumla, kwa sababu kwenye mwili wa mwanadamu kuna kitu kinachoitwa antibody. Kazi yake kubwa kuweza kulinda mwili, ni askari wa mwili. Sasa unapodhoofisha unaweza ukachangia magonjwa mbalimbali, na ndio maana hata vijana wadogo sasa hivi, mtoto ana miaka 12, ana miaka 14, ana miaka 18 wanafanana na wale ambao wenye miaka 60, hawana uwezo wa kushiriki tendo la ndoa, hawana nguvu za kiume. Kwa nini? Wamepita mambo mengi, kwa sababu swala la kujichua lianza na hawa vijana. Hata wazee unaona kabisa sasa hivi wamekuwa ni wazee, waishapita kwenye mtindo wa kujichua, lakini hakuwa na tatizo kubwa la tatizo la nguvu za kiume. Sasa hivi imekuwa vijana wengi, kati ya vijana 10 basi watatoka wawili wako salama, lakini wale wengi ambao waliobakia wana changamoto ya nguvu za kiume, kwa sababu nguvu za kiume zinaporomoka kwa sababu kwanza wanakula vyakula artificial, wanakula vyakula vya kuchopeka kwa lugha nyingine, hawahitaji kula vyakula vya asili, wanataka kula vile vyakula vyepesi vyepesi. Mtoto wa kiume sasa hivi anapenda kula chips yai. Mtoto wa kiume sasa hivi anapenda kula chips kuku. Sasa hebu niambie unachokitegemea kitu gani? Kama ile kuku ukilibwaga njiani haiwezi hata kukimbia, yani haiwezi kujisaidia, wewe utakuwaje? Kwa sababu tunasema siku zote chakula ulichokula jana ndio afya yako ya leo, na chakula utakachokula leo ndio afya yako ya kesho. Kwa hiyo chakula utakachokula leo ukibomoa hicho chakula, yani maana yake ukila chakula ambacho si sawa sawa, maana yake unabomoa afya yako ya kesho. Na ndio maana tunaitwa wanaume wa Dar, yani wale wanaume wa mjini wote wanaitwa wanaume wa Dar. Na sasa hivi hapa Dar tumepewa matabaka. Kuna wanaume wa Kinondoni, kuna mwanamume wa Ilala na kuna mwanamume wa Temeke na kuna mwanamume. Sasa hii ni changamoto kwa sababu gani? Kwa sababu tu watu wanapenda kula vitu laini laini, na hii ndio sababu kubwa. Hii leo ukimwambia mtu anywe chai na miogo atakuuliza mara mbili, ama kwenye nyumba sasa hivi kwenye majumba yetu ukiwa unakula dagaa, unakula kisamvu, unakula, watakwambia umefulia. Lakini kiukweli ndio ujengaji wa afya, kwa sababu ukitaka kuijenga afya lazima utumie vitu asilia. Sasa basi, kina baba, vijana, wazee wamekuwa na shida ya nguvu za kiume kwa sababu gani? Hawali vyakula ambavyo vinavyohitajika, vyakula vya kuweza kujenga mwili. Na imefikia hatua sasa hivi wanakula vyakula vya aina moja. Maana yake kama ni wanga unaujaza wanga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hebu tuangalie. Asubuhi utakula chapati chai. Kwenye ile chapati umeingiza wanga wa kutosha. Mchana utakula ugali maharage, umeingiza wanga wa kutosha. Jioni utakula wali nyama, umeingiza wanga. Hebu niambie kama umeingiza wanga plus wanga, kitu gani kinachokuwa? Utasema oh, kuna watu wamekuwa wana kamusi, watasema wanga plus wanga, watasema mchawi. Hapana, yaani tunazungumzia wanga kwenye protein za chakula, kwa sababu kwenye mwili unatakiwa ubalance, yani ingiza wanga kidogo, ingiza mafuta kidogo, ingiza protein kidogo. Hii maana yake itakufanya mwili wako uwe sawa sawa. Kwa hiyo kila mboga ukibadilisha asubuhi, mchana pamoja na jioni, unaboresha afya yako kuwa na afya iliyokuwa bora. Sasa kama asubuhi umeingiza chapati, ndani yake umepata ngano. Mchana ukula ugali umepata mahindi, ndani yake unapata hiyo, umepata hiyo wanga. Manake jioni ukula wali umepata. Sasa mwili unakuja kujengeka kwenye mfumo wa uwepesi. Ndio Maana tunapata magonjwa ya moyo, tunapata matatizo ya pressure, tunapata matatizo ya kisukari, tunapata magonjwa mengi mengi, na mwili wenyewe unakuwa hauna kinga za kutosha, na hatima yake tunapungukiwa na nguvu za kiume. Mwisho wa siku wanajitokeza watu wanakuja kutoa service kwa wake zetu. Mwisho wa siku ndoa zinakuja kuvunjika, ama wanazaliwa watoto baadaye. Sasa watoto wanakuja mwisho wa siku wanakuja kuambiwa sasa, oh, mimi baba yangu mlezi. Sasa hii ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ili uweze kwenda sawa sawa, hebu kula vyakula vile ambavyo vyenye kuboresha afya, lakini pia vyenye kuboresha mwili kwa ujumla. Sasa leo hii nataka nikueleze kitu kimoja kwamba ili uweze kuwa na nguvu barabara, yani uwe na uwezo wa kuweza kuwa na, uwe na uwezo wa kushiriki vizuri. Yaani maana yake wanaume sisi tuna desturi moja, kama uko dhaifu, yani hata mwanamke unachagua wa kwenda naye. Lakini kama uko vizuri, hata kama ukiwa mtulinga kiasi gani, hauna shida naye wala umhofii, kwa sababu unajua kwamba uko vizuri. Lakini kama una udhaifu, unaanza kuchagua, si mchukue hiki kidogo kidogo kitenda. Sasa cha ajabu hivi vidogo vidogo unavyoenda kutafuta sifa. Ukiingia pale unaweza kushangaa unatolewa nishale dakika mbili tu uko nje. Sasa ili uweze kwenda sawa, hebu tutumie huu mchanganyiko ili tuweze kurudi kwenye hali ambayo inahitajika. Hebu tuchukue tende tuchanganye na maziwa ya mbuzi. Tende na maziwa ya mbuzi. Yaani maana yake kwamba tende chukua kama 3 4, afu ziblend, weka maziwa ya mbuzi mle, afu pata glasi moja kunywa asubuhi kwa siku, fanya mara kwa siku kunywa mara moja kwa muda siku 7 ama siku 14. Kwanza utaboresha mbegu, pili utaongeza kiwango kikubwa cha homoni aina ya testosterone, tatu utaimarisha mishipa ya damu, nne utaondoa mafuta kwenye mishipa ya damu, tano utaufanya moyo uwe na uwezo wa kuweza kusukuma, kwa sababu uume unasimama kutokana na damu na inaenda ya kutosha kwenye uume, kwa sababu kama damu haiendi ya kutosha kwa sababu ya particles ndogo ndogo ya mafuta kwenye mishipa ya damu, maana yake kwamba uume utalegea, na ukienda kushiriki hautachukua muda mrefu, na ukimaliza hautaweza kurudia. Sasa ili uweze kuenda vizuri, tumia tende na maziwa ya ng'ombe, utaona maajabu makubwa, kwa sababu ni mujarabu sana. Wale wengi ambao wenye changamoto hizo walitumia na waliona maajabu. Kwa hiyo hata wale ambao wako na wake zao kwa muda mrefu hawatungishi mimba, hebu tumia mchanganyiko. Lakini vile vile nakusihi sana, kama una changamoto zozote, namba zangu mimi ni hizo ambazo zinazopita chini ya kioo, lakini kwa kukutajia namba yangu 0745 au 900 600, 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Bahati nzuri inapatikana siku zote ofisini kwangu maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, ndiko nakopatikana. Kama una changamoto zozote, aidha una tatizo la vidonda vya tumbo, una tatizo la miguu kuwaka moto, una matatizo ya maumivu ya kiuno, una matatizo ya uzazi, una matatizo ya maumivu wakati wa hedhi, una matatizo ya maumivu ya kiuno pamoja na mgongo mwanamke, matatizo ya kichwa, ama una pressure inakusumbua, ina shida, una tatizo la kisukari, hebu tuonane. Mimi napatikana siku zote ofisini kwangu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini vile vile nakusihi sana, ili uweze kupata vipindi hivi usiache kuangalia Mandai TV. Na vile vile natoa mafundisho mengi kama vile kwenye Instagram, kwenye Facebook, andika Mtaalamu Mandai, utakutana na mafundisho yangu mengi huko, inawezekana kabisa kukusaidia namna moja ama nyingine. Mimi mtaalamu wako si mwingine, Mtaalamu Mandai, ambaye anapatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini vile vile nisimsahau mpiga picha wangu Kingo Mile, au anasema Kingo, wengine wanamuita Hans. Ndiye amewezesha kutoa kipande hiki, amewezesha kupiga klipu hii na kuifanya kuwa bora kabisa.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.